Leo unashuhudiwa ukurasa mwingine wa hadithi tamu ya dabi ya Kariakoo, moja kwa moja kutokea uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam. Hapa ndipo inapopiganwa vita. Unawazungumza wananchi Young Africans ambao leo wamekuja kama wageni na wenyeji wao wakiwa ni watani wao wekundu wa Msimbazi, Simba. Hivi ni vibweka na mbwembwe, ndipo inapochezwa dabi hii. Match Commissioner Osuri Kasuri akiuingiza timu hizi mbili katika dimba hili kwa mara ya kwanza. Uwanja huu utashuhudia burudani ya dabi ya Kariakoo katika ligi kuu ya NBC.
Kikosi cha Steve Barker ni 4-3-3, akianza na Kasari golini.
Hamza Alfarik, mwamuzi kutoka nchini Morocco. Mwamuzi ni kikosi cha wananchi Young Africans ambacho kinaonekana kuwa na mabadiliko ya wachezaji wawili kutoka kile ambacho kilianza Aman Zanzibar. Rangi gani itakwenda kutawala katika jiji la Dar es Salaam? Rangi gani itakwenda kutawala katika soka la Tanzania? Rangi gani itakwenda kutawala katika kusaka taji la ligi kuu ya NBC? Bakari Mwamnyeto akipasha tena na Ibra Bacca kwenye ulinzi wa kati wa Young Africans. Mwamba wa Lusaka, Clatous Chama mbele yake ni Bakari Mwamnyeto, an option kulia na kushoto, ameweka kwa Libasse Gueye. Mara ngapi umeshuhudia jua likichomoza wakati bado giza halijaondoka? Lipo jua ambalo linachoma, lakini usihisi maumivu ya kuchomwa na jua hilo. Wanahisi mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba waliofanya makosa Young Africans. Akashika bakora mwamba Lusaka Chama, alikuwa na option kulia na kushoto, alipoona ni upande wake wa kulia,
Makosa aliyofanywa na Israel Patrick Mwenda. Clatous Chota Chama lecturer akatoa darasa la namna gani, pasi inapigwa kwenye nafasi bila kulisivu. Libasse Gueye anamtesa Djigui Diarra, macho yake anageuka na kutazama, nyeupe ile imezama kwenye nyavu.
mwamuzi ameruhusu. Unawekwa mpira ndani huku unagongwa kichwa, unasagaa, lakini unakaa imara na kuondosha Young Africans. Pacome Zouzoua, goli la kuongoza. Ino Loemba, Elie Mpanzu, Kibisawala. Elie Mpanzu anamfungisha tena Mpanzu on target ya pili, lakini save ya kwanza ya Djigui Diarra, screen protect.
Maeneo mengi wamekuwa wakifanikiwa. Jospin Luemba anatengeneza nafasi, Elie Mpanzu wakati huu on target
Allan Okello yeye dhidi ya Ismail Toure. Allan Okello na cross ya mguu wa kulia, hira, lakini mpira unakwenda nje, ni goal kick.
alipokea pasi nzuri ile, Allan Okello alitambaa na akapita kwa Ismaila Toure, cross yake ikamkuta Prince Dube, lakini imekosa target na kwenda nje.
Ino Jospin Loemba anaweka mpira wa cross ndani huku unakataliwa mara mbili na Baka pamoja na Mwamnyeto. Tayari haijaondoka. Bundi anaendelea kulia msibani. Elie Mpanzu amefinya na kukataliwa, umiliki bado ni wa Simba. Chama kwa Elie Mpanzu anaunyanyua Chama! Meja Jenerali Isamuhyo, ushuhudie maajabu, na ni maajabu yanayotoka kwa aliyezoea kufanya maajabu. Anayefurahi ni Steve Barker, anayeghadhibika ni Pedro Gonçalves. Hakuona hiki kikija. Angalia kazi aliyoifanya Elie Mpanzu. What a magic! Nini hiki? Nini kinatokea? Pasi ya kuchuchumia ya Elie Mpanzu and what an acrobatic from Clatous Chota Chama.
Ametoka kutengeneza, anakuja kumalizia bila kulitazama lango lilipo. Lecturer ama mkufunzi Clatous Chota Chama kwao ni Ndola, lakini anaonyesha namna ambavyo anaweza kuwaadhibu waajiri wake wa zamani. Ni huyu hapa Kibisawala, imepigwa kutoka Kongo na inamaliziwa Ndola Zambia, inakaa kwenye net.
Hiki anajaribu kuweka cross ndani huko, bado Dube! Kama ulisahau unacheza na nani, basi kujia kumbukumbu kwamba ni Young Africans, timu yenye safu bora zaidi ya ushambuliaji Tanzania kwa sasa, timu yenye mshambuliaji aliyeweka kambani magoli mengi mpaka sasa. Goli la 9 la Prince Mpumelelo Dube.
Ambalo linampa matumaini Pedro Gonçalves, ambalo linawapa maswali ya kujiuliza wekundu wa Msimbazi Simba. Angalia krosi, angalia ufundi wa Maxi Mpia Nzengeli. Makosa wakayofanya Simba, akayofanya Ismail Toure, aliyeshika fimbo na kuchapa alikuwa ni Prince Dube Mpumelelo.
50-50. Tanja Kasali alifika, lakini alikuwa ni mwamba Prince kutoka Bulawayo. Shomari Kapombe amelamba tope.
Kwa Neo Maema yupo Ino Loemba. Loemba anaukata ndani, Mpanzu, goal kick. Young Africans kwa jaribio hili ameuanza mpira mrefu, target alikuwa ni Duke Abuya. Kibendera kimenyanyuka kuashiria kwamba Duke Abuya alikuwa kwenye mtego wa kuotea.
Hamza Masire amenyanyua shuka lile kwa mara ya kwanza akiwa anamaanisha kwamba Duke Abuya alikuwa kwenye eneo la kuotea, na Shomari Kapombe, Ismail Tule walikuwa pale,
Anataka kupenyeza mpira na kutafuta jambo. Boka anauacha. Okello umekaa katika mikono miwili ya Tanja,
lakini kipa anakaa imara. Ilikuja vizuri na akachagua kupiga kwenye nguzo ya kwanza bila kugagazika.
anaunyanyua kumtafuta Pedro Pacome Zouzoua, nafasi nzuri kwa Young Africans. Pedro anaunyanyua Dube, nafasi nzuri ambayo Simba wanakaa imara.
Imetengenezwa ya Young Africans. Hili hapa Pacome Peodoh Zouzoua nyuma ya mgongo wa Shomari Kapombe akanyanyua macho na kupiga cross nzuri ambayo ilimgusa Nickson Kibabage. Alijitoa mwanga akaublock ule mpira ambao ulipigwa kichwa na Prince Mpumelelo Dube.
Ni Bakari Mwamnyeto umetengwa nje, Boka na blast ule mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick ambayo angependa iishie.
Inawezekana angeweza kufanya bora zaidi, kwani hakuna mtu yoyote ambaye aling'amua namna ambavyo set piece ilikuwa. Anakosa target na mpira unapaa juu ya lango. Shambulizi lingine ambalo Young Africans wamelifanya, Pedro
Nzengeli anamwacha wa kwanza, Kibabage anakataa, inapigwa pasi lakini ni ngumu. Allan Okello deflected shot inakaa katika mikono huyo hapo kocha Miguel Gamondi, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania.
amepita
Pedro Pacome anaweka cross ndani huko, anakataa Simba, lakini bado umiliki ni wa Yanga. Elie Mpanzu na dakika 45 za dabi ya Kariakoo zinamalizika.
3-1, wanaenda kucheza na 4-1-3-2 Young Africans. Simba wale wale wanaume wanaendelea.
Kurasa mbili za dabi ya Kariakoo kwa Young Africans. Ibra Bacca wameyafanya makosa Loemba, lakini Djigui Diarra anatokea kipindi cha pili. Macho yamemtoka kwa ghadhabu na kujiuliza kwa nini wanafanya makosa ya namna hii walinzi wa Young Africans.
Alipiga kiduchu kile, pressing ile ikamfanya apoteze mpira, lakini Djigui Diarra yuko pale na anaondosha kwa ukali, akiwaelekeza nini ambacho wanataka.
Lotea washambuliaji wa Young Africans, anaekewa Depu nyuma ya mgongo wa Rushine De Reuck. Depu! Kazi bora ameifanya Depu kutoka kwa super sub Laurindo Aurelio Depu.
Nafasi imetengenezwa kutokea bench na shuti ambalo limetoka mguu wa kulia kutoka kwa Depu, akituma salamu kwa Tanja Kasali na kuwa kona ya kwanza kwa Young Africans.
Kwa kona ndani huku inagongwa kichwa, lakini imerejea tena kwa mpigaji wa kona Allan Okello. Okello na kona nzuri ndani huku inakataliwa na inatolewa nje. Inazaliwa kona nyingine. Nawekwa kona tena ndani, anatoka Kasali, wanaocheza pamoja na walinzi wake wanaondosha hatari. Wamefagia, lakini bado taka zingali kwenye kibaraza cha Simba. Pacome anaweka cross! And what a goal from the captain himself, Bakari Nondo Mwamnyeto. Inafahamika siku zote, lakini nyundo ni Bakari Nondo Mwamnyeto, na ni nyundo inayogongelea msumari katika nyoyo za wekundu wa Msimbazi Simba. Ilifanyika partial clearance, akawekewa tena Pacome Zouzoua, ikawekwa cross.
Kaicheza Kasari, lakini aliiweka kwenye miguu ya Bakari Mwamnyeto ambaye hajafanya makosa. Wanarejea tena wananchi, hawa ni Young Africans.
Rebound ya mpira ambao ulichezwa na Tanja Kasari baada ya kichwa kwenda hewani, Prince Mpumelelo Dube ni kama alikuwa anadai change hivi, akautema. Kapteni, mchezo wake wa 10 na bao lake la kwanza kwenye dabi
Libasse Gueye anamwekea Ino Jospin Loemba, nafasi ya Simba, yuko mpira chini chini, Mpanzu! Back heel ile imekataa, anataka kufunga goli la kimiujiza Elie Mpanzu Kibisawala kutokana na krosi ya Ino Loemba, lakini alikuwa macho.
25 2026.
Elie Mpanzu na mali, Elie Mpanzu anamwacha Mwamnyeto, Mpanzu anaweka mpira ambao unapita katika uso wa goli wa Young Africans. Imewekwa pasi ndefu, Elie Mpanzu sasa dhidi ya Mwamnyeto. Mwamnyeto amelala na kusema hakuna njia ya kwenda.
Wakati wa Bakari Nondo Mwamnyeto alifika na akalala clean tackle, kacheza mpira na kucheza mwili wa mtu. Hamza Forek anakuonesha ni kwa nini ni mwamuzi ambaye aliaminiwa kutokea kule. Ana maintain time akafika akaucheza, lakini unaona namna ambavyo aliucheza. Simba wanalalamika kwamba alikuwa ni madhambi. Clatous Chota Chama akafika akang'oa stendi za Maxi Mpia Nzengeli.
Maema ameupitisha mpira, Shomari Salum Kapombe off balance kwenye mchezo wa ngao ya jamii katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga, mchezo ambao Simba walishinda kwa mikwaju ya penalti. Goma akicheza dakika 90 bila kumkuta kwenye kitabu cha mwamuzi kwa maana ya kuonyeshwa kadi ya njano.
50 kwa 50, Allan Okello ameuacha mpira na Yusuf Kagoma akaenda kucheza miguu zaidi huku Yao Kouassi Attohoula, lakini na Allan Okello imekuwa ikiwalipa zaidi. Nini tena hapa? Oh.
Chama anautaka mpira na akaamini kwamba yupo mtu katika bench la ufundi la Yanga amezuia yeye asichukue mpira kwa haraka,
Simba wanaamini ulikuwa ni wa kwao. Clatous Chama anapewa kadi ya njano, wakati huo kocha Pedro Gonçalves anapewa kadi ya njano pia. Labda ni kama hakuangalia vizuri.
na ndio mkuu wa benchi la ufundi. Ilikuwa ni vurumai kati ya Walter Harrison, meneja wa Yanga, na Clatous Chama ambaye aliamini kwamba
Hii haipaswi kuwa hivi. Kuna namna ambavyo tunatakiwa kureact kwa yaliyotokea. Mechi ichezwe, amani iwepo.
amegeuka. Allan Okello janja janja yake imeshtukiwa na Tanja Kasali.
Oh.
Wameyafanya makosa, watachapwaje Simba? Allan Okello anaingia, Okello imepita, imepita katika uso wa goli,
Inaenda kwa, na hii ni nafasi ya Pacome Zouzoua, akamtengea Allan Okello, akapita Lucien Deroka akalamba nyasi, akaitengeneza kwenye nafasi, lakini huyu hapa Starboy mwamba kutokea Kampala Uganda, nyota wa zamani wa Kasasiro Boys KCCA, anamlambisha nyasi Lucien Deroka, anaiseti mbele ya Tanja Kasari, lakini bahati mbaya movement nzuri imekosa finishing ambayo one kwenye dakika 12 zilizobaki.
anawekewa Prince Mpumelelo Dube, imekwenda nje. How was that true? Prince Dube, majuto. Mrisho Ngassa anashangaa nini kimeupeleka mpira ule nje. Pasi ya Pedro Pacome Zouzoua hakuwa offside Prince Dube, lakini umekwendaje nje mpira ule? Ndio maswali ambayo Dube anajiuliza.
Alitulia, akanyanyua macho, akaona naweza kukefa post. Kila mtu akiamini inaenda kwenye net, lakini mpira ukakataa na kwenda nje. Oh.
Iriani Ali Elia Kongwe,
Master.
pumzike pema, moja kati ya waongoza matangazo bora kuwahi kutokea. Bila shaka inazunguka ile nafasi aliyokosa. Libasse Gueye anaingia, Libasse anakataa, Djigui Diarra bado. Libasse Gueye anapambana, lakini mpambano wake umewekwa ukingoni na Djigui Diarra, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, ambaye katika mchezo uliopita alikiri kwamba amefanya kazi kubwa. Hii ni kazi ambayo ameifanya Djigui Diarra mbele ya Libasse Gueye kumtoa katika reli, na mwamuzi Hamza El Farik akajiridhisha kwamba Shomari Kapombe amedhibitiwa.
Mwanengo alipokuwa Selemani Mwalimu Gomez, Mwalimu anaiweka ndani huku inakataliwa, bado haijaondoka hatari, anaiondosha. Ni partial clearance ya Duke Abuya. Kagoma off target. Aliona ameshajaribu sana wenzake, ni zamu yake sasa na yeye kuonesha jinsi gani mguu wake wa kulia unaweza kufanya maajabu, lakini ni maajabu ambayo hayajakamilika, kwani mpira wake unakwenda nje. Mwamuzi Hamza El Farik ambaye anazikamilisha dakika 90 za dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Full time katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, Mbweni, Dar es Salaam. Dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club 2, Yanga Sports Club 2.